Ametekwa na nguvu ya adui, na hii imetokana kwamba mwaka 2009 kuna mtu ambaye ulikuwa na mahusiano naye. Mtu huyu alikuwa anatumia au alitumia nguvu za giza au nguvu za ushirikina. Yaani naona ushirikina ulitumika katika mahusiano yenu. Kwa hiyo wewe bila kujua ulipokea mapepo au majini ambayo yakakuingia ndani yako, na majini hayo yakafanya ndoa na wewe. Na alipofanya ndoa na wewe kwa muda mrefu, umekuwa ni mtu ambaye unaishi ukiwa na uchungu moyoni, na umekuwa unajitahidi sana kujenga mahusiano kwenye ndoa, lakini inashindikana. Na maisha yako kila mwaka kuna hasara unapata. Na hayo majini kwa sababu yamedumu kwa muda mrefu, yametengeneza mimba ya bandia ndani ya tumbo lako. Lakini chanzo ni mahusiano ulioyafanya mwaka 2009, na naona ilikuwa kama mwezi wa 7 hivi, tarehe 8, na mwanaume alifanya manuizo ya kuzuru maisha yako ili unamtumikia, na popote unapoishi huwa haumsahau, unajikuta hata kama popote ulipokwenda, hata kama alikuharibia maisha yako, unajikuta unamkumbuka. Hiyo ni nguvu ya uonevu iliyokaa ndani yako. Wewe adui, toka nje! Mwachie huyu binti awe salama. Fire in the name of Jesus. Saidie. Kwa jina la Yesu Kristo.
Mama, unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Evelina Zakaria, nimetokea Mwanza.
Umetoka Mwanza, umekuja hapa kwa Nabii Joshua kwa ajili ya huduma ya uponyaji.
Ndiyo.
Leo mtumishi wa Mungu niliona alipita pale akazungumza na wewe maneno ya kinabii ambayo niliona machozi yalikuwa akikutoka na ukaanguka chini. Hebu tueleze kuhusiana na kile ambacho mtumishi wa Mungu amezungumza na wewe.
Kwanza baada alivyoniinua pale kwenye kiti, nilipokuja hapa mbele, ule muda aliokuwa anapita pita, kuna kitu kilipiga kwa nguvu sana chini ya tumbo langu kama mtoto anacheza. Nikashtuka. Nikatulia, baadaye nikajigusa hivi nikaona kuna ugumu sehemu hizi zote. Alivyokuja akanitamkia yale maneno, yani sikuweza kujizuia kulia, machozi yakawa yananitoka na mwili ukawa unaishiwa nguvu na kuja kupata fahamu nimeamka niko huku juu.
Mtumishi wa Mungu amezungumza na wewe kwamba kuna muda ambao ulifanya mahusiano na mtu na imekupelekea matatizo mbalimbali ambayo umekuwa nayo.
Lakini chanzo ni mahusiano ulioyafanya mwaka 2009 na mwanaume alifanya manuizo ya kuzuru maisha yako ili unamtumikia, na popote unapoishi huwa haumsahau, unajikuta hata kama popote ulipokwenda, hata kama alikuharibia maisha yako, unajikuta unamkumbuka.
Hilo hicho alichoongea ni kweli. Huo mwaka aliosema nakumbuka mwanaume niliompata mwaka 2009, niliishi naye 2009, 2010, 2011 tukaachana.
Na ni kweli kuna kipindi najitahidi sana kumsahau, lakini kuna muda huwa namkumbuka kama alivyosema mtumishi.
Kwa hiyo yote ambayo mtumishi wa Mungu amezungumza na wewe ni kweli kabisa.
Ni kweli.
Unawaambiaje sasa watu ambao wanakusikiliza leo hii, wewe umepokea uponyaji na umemwona Mungu hapa kwa Nabii Joshua?
Nawaambia waamini wote wanaosikia, waliokuwepo hapa na wasiofika hapa, wasikae nyumbani au wasiwe na matatizo wakafanya maamuzi ya kukimbilia kwa waganga wa kienyeji. Ukienda kwa mganga wa kienyeji unaenda kuongeza matatizo. Mimi nimezunguka sana kwa waganga wa kienyeji. Nilikuwa naota ndoto mbaya, nikienda kwa mganga wa kienyeji nikipata dawa zile ndoto ndo zinazidi. Na ndoa aliyosema nimefunga ndoa na majini, ni kweli nimeota ndoto kama mara tatu kipindi cha nyuma. Nafunga ndoa ya kifahari kupita kiasi, nimevalishwa dhahabu kwenye mikono humote.
Amina, Mungu akubariki sana.
Amina.